Pesa haijakuja ya barabara kwa hii kaunti.
Na wakati dunia inapoadhimisha siku ya kina mama, mwanzilishi wa Queen Esther's Generation, mchungaji Dr. Esther Obasi Ike amesema pana haja ya kuwawezesha wasichana walio hatarini kwa kutoa ushauri nasaha kwao ili kuwapa fursa ya kwenda shuleni na kuwafikia ndoto zao. Aidha, Dr. Obasi Ike ambaye pia anasimamia kanisa la Redeemed Church of God ameanzisha mipango ya elimu na uhamasishaji wa kuimarisha elimu ya mtoto wa kike sawa na mpango ya kuimarisha wanawake.
To empower girls, because the scripture is very clear. Train up a child in the way that he should go. And when he grows up, he will not depart from it. She will not depart from it. And so what are we saying? Upbringing is very key to our future leadership. Upbringing is very key to the stability of leadership in our nations. Upbringing is very key in shaping the next leadership. So it is very important that we bring up young girls at this age when they are flexible to be shaped. Because when they become adults and their minds and perspectives and worldviews are already framed, it becomes very difficult to change it, to transform it. And when you try to transform it, you break them. And that's how you see them now. When we are breaking people, they are going into depression. But when it is like a tender plant, you can bend it. We want to bend, we don't want to break. And that is the reason why mentorship becomes vital and inevitable for our future leadership.
Kituo cha kudhibiti majanga nchini, National Disaster Operations Center.